Kokote ambako unaponitazama na umenitegea sikio lako, leo niko na mwanadada mrimbwende, mtoto mzuri hivi. Unavyomwona muonekano wake bwana, ndivyo alivyo. Sasa hatuelewi na nafsi yake yuko hivyo hivyo kama alivyo yeye. Aaliyah, mambo vipi?
He, uelewi kama nafsi yangu iko hivyo?
Kwa sababu unaweza mwingine ukamwona mtu mzuri lakini kwamba kumbe kwenye nafsi, unajua bwana, moyo unaficha vingi. Moyo ni kichaka.
Sawa. Mzima kabisa.
Mimi mzima, uko poa? Kwanza hongera kwa leo kwa dili ambalo umeweza kulipata.
Yeah, thank you.
Watu wanauliza kuna nini ambacho labda unakitumia ama unakifanya, kwa sababu endorsement zimekuwa nyingi sana kwako wewe. Watu wanaona nini kwako?
Hard work. Naweza nikasema kujituma tu kwa bidii, kumtanguliza Mungu kwenye mambo yako. Yeah.
Kwa mtu asiyemfahamu Aaliyah ni mwanamke wa aina gani?
Aaliyah ni mcha Mungu, pole, mchapakazi. Yeah.
Mbona kwenye swala la ucha Mungu afu kacheka?
Sina kujua wewe.
Mara ya mwisho kwenda msikitini au kanisani ilikuwa lini, Aaliyah?
Mi ni Muislamu. Yeah, kwenda msikitini kama 3 weeks back. Yeah.
Leo Ijumaa leo, lakini tunakuona uko hivi vipi leo swala imetupita?
Ah, ndugu yangu, majukumu, si unajua uzuri wa dini yetu, wanawake ni vyema zaidi kusalia nyumbani kuliko wanaume vile lazima waende msikitini. Yeah.
Kuna maraia bwana wanazungumza sana, wanakuattack sana, wanasema kwamba una weupe fulani lakini kuna vitu ambavyo unaongezea katika weupe wako. Yaani kuna vitu ambavyo unatumia mwanadada ndo unazidi kung'ara. Yana ukweli gani haya?
Jamani, wewe hebu sema mwenyewe jamani.
Sugu hatuzioni jamani, lakini wanazengo wanazungumza.
Wewe unaonaje? Wewe unasemaje?
Mimi sina la kusema, sijui wewe unaonaje?
Wewe hebu ambie kwa sababu wewe si ndo unashuhudia. Maana mimi nikiongea nitamba muongo tena. Hakuna. Hakuna chochote. Ila kwa sura sasa hivi, kwa sababu unajua tuna binadamu tunakuwa tuna mikiki mikiki hapa na pale na nini. Sometimes mtu unajisahau ku take care of yourself. Sometimes mtu unakuwa hali ya hewa tena hivi jua, mara uso umejikunja nini. Viera ndo kiboko yao.
Kweli hivi ushawahi kutoka labda siku yani bila makeup, yani wewe umeamua kusema leo bwana mimi natoka bila makeup, ishaitokea hiyo?
Mi ni mtu ambaye napenda kukaa bila makeup. Mara nyingi ukinikuta nje ya kazi, huwezi kunikuta na makeup. Yeah.
Kuna watu wanasema kwamba hujiamini sana na ndio maana kila ukitoka mara makope mara makeup nini.
Unajua, tukija kwenye upande wa kazi, muonekano ni kila kitu. Muonekano ni kila kitu, unahitaji kupendeza na wewe. Uonekane vizuri, makeup ndo kama hivi. Lakini in real life mimi sio mpenzi sana wa makeup. Yeah.
Natural.
Kabisa.
Watu wanauliza wewe unapenda sana mawigi ya nywele ndefu, kuna nini umekiona?
Jamaa. Ni urembo. Hamna hata cha maana, ni urembo. Mawigi hivi unaona ni urembo.
Kwenye urembo ni kitu gani ambacho labda kinakuvutia sana na unakipenda unakisema bwana mimi kitu hichi nikikikosa siwezi leo kutoka katika mtoko wangu wowote ule?
Lip balm.
Right.
Kwa sababu sipendi mdomo ukikauka. Haui vizuri.
Una kidomo fulani hivi amazing sana ndio kinachokufanya kwamba upende hivyo vitu.
Hapana. Ila tu sipendi mdomo ukiwa mkavu.
Ndio maana hivyo vitu wewe unavipenda. Ukikosa hiyo bwana, basi jue siku hiyo mtoko hauwezi kutokeka.
Au unatokeka kiubishi.
Kiubishi. Money Monday. Ukashtusha sana ile caption yako afu ukatupostia ndinga moja matata sana. Kwa nini uliandika vile? Nataka tujue ile gari ni ya nani na inasimama bei gani?
Sasa haya mambo binafsi. Hayo mambo binafsi. Lakini Money Mondays of course, unajua mimi Jumatatu napendaga kuchukua kama ni siku like we are starting, siku ya kazi. Yani siku ya kutafuta. Yani it's the beginning of the week, si ndio? Kwa hiyo napendaga kuichukulia hivyo. Na ile ilikuwa ni caption tu. Unajua caption zingine zinakuwa ni inspiration pia kwa watu wengine, because hata sisi tulikuwa chini, una grow kidogo kidogo. Kwa hiyo kwa wale wadogo zetu ambao wanatutazama, wanatamani labda siku moja kuweza kufika nafasi kama hiyo, inawezekana. You just have to hard work. Pambana, unafika.
Watu wakafananisha ile caption ambayo umeandika, wakaunganisha dots na ile gari ambayo umeweza kupost, wakasema dada mbona kama anatuvimbia, mbona kama anatulingishia hivi.
Sio kuvimba wala sio kuringishiana. Sometimes mtu unaamua tu kuwa proud na vitu vyako kwa sababu umevifanyia kazi. Why not enjoy?
Jasho limetoka.
Kwa nini usienjoy?
Okay. Ile ni gari aina gani?
Ya kawaida tu, Nissan.
Nissan. Imesimama bei gani hivi labda ulipoenda kuichukua showroom?
Sasa huko watafute watu wenye kuuza magari watakupa jibu.
Nissan aina gani? Manake Nissan ziko nyingi.
Oh, Duales.
Kwa hiyo hutaki hata kudugusia kwamba ile gari bwana ulinunua kiasi hiki.
Ah, bwana, mimi siongeagi mambo ya hela hadharani.
Ni wewe mwenyewe, wewe ni mcha?
Mimi Mchaga.
Au unaogopa watoto wa mjini watakupiga vijuju?
Hakuna, hakuna.
Unajiamini?
Sana.
Kipi kinakufanya ujiamini, Aaliyah?
Mimi ni mimi.
Hakuna mwingine. Aaliyah
Hata wewe ni wewe, hakuna atakayekuja kutokea kuwa kama wewe.
kweli, Aaliyah ni mmoja tu mjini. Wewe.
Wanaweza kuwa wengi wa jina lakini the in me is me.
Okay. Ni wewe mwenyewe umetoa pesa yako kuinunua ile gari ama kuna mtu ambaye labda alikusupport akisema baby bwana mimi naongeza hiki au baby bwana mimi nataka gari fulani, maana yenyewe mnadeka bwana afu.
Mbona baby? Mbona umeanza na baby? Kwa nini hujaanza na mama au baba?
Yaani mimi najua kabisa kwa umri uliofikia mama hawezi kufanya kitu kama kile. Wewe ndio unatakiwa umfanyie mama.
Why not? Hapana, ni hard work tu.
Okay.
Yeah.
Kwa ni pesa yako wewe mwenyewe ama kuna watu ambao wameweza kusponsor nyuma?
Ni pesa yangu.
Mbona kama unyonge ni pesa yangu, yaani unaogopa kwamba baadaye akija kuona atakwambia kumbe unanikataa.
Hapana. Hapana.
Ni pesa yako kabisa. Nini kilikuvutia katika ile gari na labda una future ama ulikuwa una ndoto nayo kusema kwamba siku bana nikipata pesa mimi nitamiliki gari ya fulani?
Hapana. Hapana, ni moja kati ya njia ya kutaka kukua pia. Yeah, ni growth tunasema.
Tu watu wanataka kufahamu nini malengo ya Aaliyah sasa hivi, kwa sababu tuliwaona katika combination yenu pale Wasafi kipindi mnaanzisha kipindi, lakini baadaye the end of the days mambo yakawa ndivyo sivyo, Aaliyah akabaki na kipindi chake, wengine mpaka leo tunawaona wana banda la video, lakini wengine bado hatujaona kwamba wamesimama wapi. Malengo yako kama mtangazaji ni yapi?
Malengo yangu ni kuzidi kufanya bidii, kuzidi kufanya kupambana, kuwa mbunifu, kutengeneza vitu vizuri. And by the way, kuna kitu kizuri sana kinakuja.
Aha.
You stay tuned.
We.
Kipindi kipya kabisa, mambo moto. Kwa hivyo very very soon kitu kingine kali konki kinakuja.
Konki kinakuja mjini.
Yes.
Utakuwa ni wewe peke yako umesimama au kutakuwa kuna watu wengine ambao wapo?
Nitakuwa peke yangu.
Why?
And ni kwenye TV pia. Sio, yeah, radio bado, ila kwenye TV something very very good is coming.
Umesema uko peke yako na kipindi cha sasa hivi uko peke yako. Kuna watu wanasema kwamba Aaliyah ni mmoja ya watu ambao wanapenda kufanya vipindi vya peke yao peke yao, na ndio maana kwamba kile kipindi cha mwanzo hakikudumu. Unaijibu vipi hii comments?
So kweli. So kweli. Si tulikuwa wanne mwanzo? Yeah.
Why sasa hivi umeamua kufanya vitu vya peke yako? Labda kuna kitu ambacho umekiona kwamba mkiwa wengi vitu vinashindwa kwenda?
Hapana. No, kila kitu ni mipango, kila kitu ni malengo. Na kila kitu ni usifanye jambo lako ili kufurahisha watu wengine. Yaani ili tu watu wengine yani uende sawa na watu wanavyotaka. Fanya kitu ambacho unajua kabisa kitakuletea positive impact huko mbele, kitabadilisha career yako, kitakufanya ukue, kitakutengenezea ukubwa. Kwa hivyo mi sio mtu wa kufata sana, yani mimi sio bendera fata upepo. Sipati maneno.
Okay.
Mi nafanya kazi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna kauli yako ulisema kwamba wewe ni msichana ambaye una motivate wasichana wengine ambao wanakutazama. Watu wanauliza, tuoni pete ya uchumba, tuoni ndoa, tumuoni shemeji. Kuna watu jua wanakutazama sana wewe. Je, una ushawishi vipi sasa na wao?
Mimi
Wawe kama wewe tu single ama ni aje ni aje?
kama ni kunitazama wanitazamie kwa walichonifahamia, which I believe ni kazi yangu. Hapo ndo napotamani kuwa motivate, napotamani kuwa inspire. Masuala ya ndoa, masuala ya uchumba, hayo yapo. Au mbona yapo? Kama yapo atakuja, atakuja tu. Ila maisha yako unaendeshaje? Sijui unaelewa, unafanya nini kwenye maisha? Career yako vipi? Una plan gani na maisha yako?
Na kama mwanadada, kama mwanamke, you need to stand on your own. Sio tegemezi. Lazima uwe na kitu chako wewe mwenyewe. Hapo ndo unapopata heshima, hapo ndo unapopata power, hapo ndo ambapo unajitengenezea wewe maisha yako. Hata huyo mume, sijui mwanaume akija baadaye akikukuta na kitu chako lazima atakuheshimu. Ila ukiwa ni mtu ambaye ni tegemezi all time, kila saa wewe tu ni mtu ambaye unamtegemea mtu, huna chochote, huna kazi mjini, umekaa tu unasubiri kuletewa, utanyanyasika, utadharaulika kwa sababu mtu ataona anakumiliki. Lakini why not fanya kazi? Kama una Mwenyezi Mungu akujalia uwezo unao, why not? Kwa hiyo mimi nataka kummotivate msichana, mdada anayenitazama sasa hivi kwa upande huo, sio upande wa mandoa, sijui wanaume wapo tu, hivyo vitu vitakuja.
Sasa umesema kwamba mtoto wa kike lazima apambane, apigane, awe na cha kwake. Kuna wanawake tayari wamepigana na wamepata pesa, lakini pesa hizo hizo wamekuwa wanawalemaza baadhi ya vijana na kuwalea, wengi wao tunawaita mario ama ving'asti. Kwako una mtazamo gani na una neno gani pia?
Kwa wadada ambao
Wanalea vijana, wanawalemaza, wanaweka sana vibenteni.
sasa si mapenzi yao. Nitawasema nini mimi jamani, Aaliyah? Hayo ni mapenzi yao, kama wanaona wako sawa sawa, kwa sababu sio mwepesi sana kujudge maisha ya mtu. Hujui yeye na huyo kibenteni unayemwona wewe kibenteni au king'asti wametoka wapi. Hujui kamsaidia nini, hujui anamfurahishaje, hujui yeye anapata nini kutoka kwa huyu. Kwa hiyo tusio wepesi sana kujudge maisha ya watu tukiwa hatujui the real deal behind.
Kwa hiyo nahisi ni sawa wao wamama wanavyofanya. Kwa sababu vijana hawafanyi kazi ujue.
Why not? No, kama una uwezo huo na mtu anaamua kukuspoil na wewe umekubali kukaa na kuhudumiwa, usipambane, ni maisha uliochagua.
Ishai kutokea labda wewe ukatamani kufanya hivyo vitu?
Hapana.
Why?
Mimi Mchaga nishakwambia. Sitaji kukuelezea sana. Haijawahi kutokea.
Unaheshimu sana pesa yako.
Sana.
Nini kinakufanya uheshimu sana pesa? Hustling ambazo ulizopitia au ni nini?
Naipenda na naiheshimu. Of course. Unaamka asubuhi kila siku saa 2 bro, uko barabarani unapambana. Kwa nini nikae nije ni make it rain kwako just easy as that?
Kufurahisha.
Sasa inabidi na upambane. Okay, kwenye relationship kununuliana zawadi, kumspoil mpenzi wako once a while ni kitu cha kawaida. Si unaelewa? Na ni ruksa. Ila ile umekaa and I have to bring, unless kama una a reason behind, una matatizo labda kiafya vipi au una uwezo huo, that's fine. Ila kuna watu ni mapenzi yao, wanapenda kukaa kukuhudumia. Kwa hiyo huwezi bado ukaendelea kuwajaji. Ila hiyo nimezungumzia kwa upande wangu mimi. Kama kuna sababu ya msingi, I don't see no reason. It does not make sense to me. Yeah.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako Aaliyah, na hongera sana kwa kutisha leo umependeza. Sasa nani amesimamia wadhifa wa mavazi?
Oh, this is Raquel. Stylist wangu anaitwa Raquel. Makeup by Eddie. Yeah.
Raquel bwana, unampatia sana dadangu. Hongera. Raquel yuko vizuri bwana, usimwache.
Asante kwa niaba yake.